Namna gani, ila walichoamini atatuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapompangia Mungu majira na wakati wa kujibu, maanake unataka kumwongoza Mungu njia za kukujibu tatizo lako, njia za kukutoa kwenye shida yako, unataka umwongoze Mungu. Hawa ndugu wao walisema, yani waliamini moyoni mwao, hata kama tunatupwa, hata kama hatujui tutaokolewa vipi, lakini Mungu anajua jinsi atakavyo tuokoa. Tunachokiamini tutatoka salama. Kama tutaangamia ni Bwana, ni mapenzi ya Mungu. Kama tutatoka ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walitoka hawakutoka? Walitoka hawakutoka?
Walitoka.
Danieli anatupwa kwenye tundu la simba. Biblia inazungumzia wenye njaa kali. Na chakula cha simba tunakijua, majani hawali. Wanajua kabisa hapa chakula muda umefika na hiki ndio tulichopewa. Lakini Biblia iko wazi, alitoka salama. Unachotakiwa kukiamini ni kwamba kwenye jaribu lako hujui utatoka vipi, lakini Mungu atakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Hujui utainuka vipi, lakini Mungu atakuinua. Hujui utapata ulinzi wa Mungu vipi, lakini Mungu atakulinda. Umeshawahi kulala usiku alafu ukasema ngoja nichungulie hivi, Mungu bado yupo ananilinda hapa? Umeshawahi kufanya hivyo? Haieleweki anakulinda lindaje, lakini kulala ni kama nusu ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi unakuta tu kumekucha, macho yalikuwa amefumba, ghafla amefumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mungu ambaye ninamtaja leo kwako kwamba wewe mtumainie tu katika hali zote, katika shida zote, katika magumu yote, katika furaha, katika shida. Paulo akasema, ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Nataka nikwambie haitanitenga. Je, ni njaa? Nataka nikwambie haitanitenga. Je, ni magonjwa? Nataka nikwambie hayatanitenga. Je, ni kitu gani? Akaona hakipo, upendo wa Bwana wanitosha.
Amen.
Wewe ni nini kinachotosha? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa nasema kwa Mungu ni mahali sahihi pa kuwekeza, pa kufanya uwekezaji. Siri hii wanaonufaika nayo ni wachache, kwa sababu wengi wametawaliwa na hofu. Acha hofu, endelea kuwekeza. Acha hofu, endelea kutoa zaka. Usiseme mimi hata kama nikitoa zaka kanisani, Biblia imesema vyanzo vya mapato. Biblia inasema milango ya baraka itafunguka na baraka zitanijilia. Tunachokiamini ni kile Mungu alichokisema. Tunachokiamini ni kile Mungu alichokiagiza. Tunapokitii hatuhitaji kumpangia Mungu wakati na majira ya kufanya tunayotaka ayafanye. Tunachohitaji ni kuendelea kumwamini. Kama leo amesema toa zaka kamili, nitaendelea kutoa. Kama amesema toa, nitakubariki, bado nitatoa katika matumaini. Haijalishi sijui atanibariki namna gani, sijui baraka zake zitanijilia kwa mfumo upi, lakini ninaamini ziko baraka za Bwana kupitia utoaji wangu. Kwa nitaendelea kutoa. Bwana Yesu asifiwe. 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 Haleluya. Mungu hapangiwi wakati na majira ya kujibu hitaji la mtu. Hapangiwi. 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 Hebu mwambie jirani yako, Mungu hapangiwi. Mwambie acha kumpangia Mungu majira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanafikiri wanapoteza, ndio maana kuwekeza kwa Bwana wana hofu ya kuwekeza. Sikiliza, hofu ni shetani, haitokani na Mungu kabisa. Haujanielewa? Hofu ni roho ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hofu, hofu, hofu ya kumtolea Mungu ipo mioyoni mwa watu wengi. Ndio maana siri ya kunufaika.